Wal manhaj huwa as-sabilu alladhi yaslukuhu al-muslim wa huwa as-siratu al-mustaqim. Na manhaj anayotakiwa mtu athibiti katika hiyo manhaj ni njia anayoipita Muislamu, na ndiyo njia iliyonyooka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu, tangaza wazi, weka wazi, watu wafahamu wewe uko katika manhaji gani. Weka wazi kwamba wewe njia yako ni ipi. Qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, na walingania watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basira, juu ya ilmu. Basira hapa ni ilmu, ni kwamba nimeifahamu hii ndio haki na nawalingania watu katika haki hiyo, na si kuwalingania watu juu ya jahal, haujui unacholingania, lakini mtu amekazana, mtu anahangaika huku na kule, na wala hakijulikani anachokilingania ndiyo njia sahihi au la. Bali mtu akishakuwa na ilmu akaifahamu hii ndio haki, ndipo anatakiwa alinganie, kwa sababu ukilingania hali yakuwa ni jahil, ukilingania hali yakuwa hufahamu manhaji sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa maneno yako ni kujigonga. Leo utakuwa na upepo fulani, utazungumza hili, baadaye litatokea jambo jingine katika miji, na wewe utakumbwa na huo upepo na utaelekea huko. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mutalawin wa kubadilika badilika. Lakini Muislamu anatakiwa aifahamu njia haki na athibiti kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitangaze njia yake. Kul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, na walingania watu kwa Allah juu ya ilmu. Ana wa manittaba'ani, mimi na wale wote walionifuata. Wa subhanallah, na utakasifu ni wa Allah. Wama ana minal mushrikin, na wala mimi si katika washirikina. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam uwazi wa manhaji yake, aiweke wazi na wala asiogope. Lakini ndani ya aya hiyo anaonesha baraa, kujitenga na kujiweka mbali na mushrikin, wa man ala shakilatihim min ahli al-kufri wal bid'ati wal fusuqi wal isyan, ajiweke mbali na washirikina, kadhalika wale ambao wako katika mwenendo kama wao miongoni mwa makafiri mbalimbali, kadhalika ajiweke mbali na watu mafasik, na vile vile ajiweke mbali na watu wenye maasiya na watu ambao ni ahlul bid'ah. Na wala hili si jambo ambalo litakuwa ni sahihi endapo mtu ataweka manhaji yake ikawa sahihi, akaitangaza iko wazi, halafu bado haiko tayari kufanya baraa, kujitenga na ahlul bid'ah ambao wao wako dhidi ya manhaji yake aliyokuwa nayo. Hili si jambo lenye kuhimidiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitangaza manhaji yake na akawathibitishia kwamba yeye yuko katika njia hii na wale wanaofuata, na wala haiko pamoja na mushrikun. Vipi wewe leo hii unaogopa kuitangaza manhaji yako ukiwa katika maeneo ambayo Waislamu wameshikamana na sunna, wewe unadhihirisha sunna, lakini unaporudi katika familia zako, katika jamaa zako, kijijini mwako, sehemu nyingine, wewe tena unakuwa mfano wao, unashiriki katika mambo ambayo ni bidaat, masala ya maulidi, na wewe unashiriki eti kisa ni babu, ni maulidi ya babu, au unaenda katika khitma kisa ni mjomba wako amefariki, ikifanyika khitma na wewe umo, lakini ukiwa na ahlu sunna wewe wadhihirisha ni uko katika ahlu sunna. Hili si jambo sahihi kwa Muislamu yeyote yule, mbali na mtu ambaye yuko katika manhaj sahihi.